Okay, muone sasa gisi vile inajengewa. Hii ni Kalinga Nord na vile Baraka. Pia niwaoneshe image muone huku wako najenga sana. Kuna franga zake wakiauza huku fasi ya hewa, fasi ya kutulia, fasi ya kimya. Huku ndipo kwenda vile yote huku. Baliona kujenga jenga mule mcentre ville haitakuwa bien. Mbanano haikuwa mzuri. Mwe watu wapanue mwingine, panue vile yetu. Na ndio hii muone, nipenda nikisa niwaoneshe gisi kunajenga huku kuma 25 maison. Hiyo partie nikawaonesha hapo ni 25 maison na 30 maison ni ngambo ingine nitawaonesha meni quartier moya ya Kalinga Nord. Yote ma parcelle iko nauzishiwa, ma parcelle huku ingali. Kwa hiyo mkija muone na mie na lake Tanganyika ile kisi mnaona, na mkija muone na mie mtapata ma parcelle. Mkija muone na mie mtapata ma video ya mingi, kwa sababu hiyo ndo kazi yangu, nafanya ma recherche ya mingi na mtafurahi sana. Nilipenda niwaonyeshe kwa vile yetu tujenge kwetu, tuendeleze mwingine yetu ya vile ya Baraka, zone ya Fizi. Muone sasa mwingine gisi kwa jengewa manyumba ya ajabu ajabu. Na kule kumikartusi kule deja pako maborne kule kote pashajenga jenga, na pako batima pale, pako ekole pale mnajengewa, pako route ambayo inatoka kule yulu ku ile batima ya ekole nashuka mpaka ku route numero 5, ku route nationale. Muone sasa gisi banajenga, watu wako na franga zao. Kwa hiyo na sie tujenge karibu sana kwetu, tujenge tupande mwingine yetu ya vile ya Baraka. Ingine pale ya hapa inapigwa. Hiyo nyumba inajengewa huku mu zone yetu ya Fizi, vile ya Baraka ni 700 metre na route nationale, inajengewa huku Mwansombo. Karibu tujiunge pamoja, mujaone na mimi niendelee kuwapatia mavideo ya mingi, muendelee kujiunga na mimi niendelee kuwapatia, niendelee kuwaonyesha maparcel huku pangali bien, watu wanajenga mbali na centre ville yetu. Ona kinyumba kinakia jengewa kuyulu 700 metre na route numero 5. Karibu tujenge kwetu, vile yetu inaendelea mzuri sana. Kuna jenga yuko na franga zao. Kwa hiyo tupanue mwingine yetu, msibanibanie franga kule, mke tujenge karibu sana kwenye vile yetu ya Baraka.
Hii pale inajengewa mbali sana na centre ville, 700 metres na centre ville yetu ya Baraka. Kwa hiyo wanakia jenga fasi ya kutulia, manyumba ya kabambi pale ya bien. Vraiment karibu sana, tujenge tupanue mwingine yetu tuisafishe. Deja pa kwa avenue nashuka mpaka ku route numero 5. Pako barabara kabambi, parcelle mtu moya yote. Pale ya bien, pale ya kifahari. Yote hivi nitandia mtu mwana maparcelle ngana onekana huko. Vraiment karibu sana, karibu karibu. Tusafishe mwingine yetu ya Baraka. Hii ni parcelle ya ku 30 maison. Kuanzia hapo hivyo mpaka kule kwenye ule iko naenda na decametre iko 40 metre. Pako fasi ya mzuri sana. Hapa ni ba voisin bako hapa na route hii iko hapa. Yaani kutoka hapo hii route inaingia mpaka ku route numero 5. Yaani hapa pako nyingine inashuka mpaka kuchini na ndio pako hiyo nyumba hapo. Na kuanzia hapo kwa ufrere, hapo kwa ufrere na mpaka kwa hii borne hapa pako 8 metre, yani hapa kwa barabara. Barabara inapita hapa katikati. Ndio ile bakona acha ile 8 metre ya barabara inaenda mpaka huko hivyo. Na nafasi ya bien, sana nafasi ya mzuri, nafasi ya barabara. Tena kwa barabara ndio parcelle ya kwanza kutoka barabara ndio inaingia parcelle ya kwanza. Yaani kuanzia hapo hivyo mpaka huko iko 40, iko 40 metre. Maki iko 40, 40 iko largeur na longueur iko 50. Yaani hivyo ni parcelle ine iko nozishiwa. Yaani parcelle ine. Fasi ya bien sana. Hapa ni ba voisin. Ba voisin watasha jenga jenga hapa karibu ya barabara. Ndano ile route naenda pa ku route numero 5. Route yenyewe ndio hii inapita hapa hivi ndio pa ku numero 5. Okay, mpaka hapa hivi. Yaani iko 40. Hiyo 40 iko hapo ndo 40 metre. Maana ndo upana hiyo. Ndo largeur yake. Hapa tena ba na ba voisin hapa. Ba voisin hapa hapa. Basha jenga jenga. Fasi ya mzuri sana, fasi ya klima mzuri sana. Na pako barabara ndo parcelle ya kwanza kutoka tu barabara unaingia parcelle ya kwanza. Na huyu ndo mwenye parcelle, kwa nausha parcelle yake. Iko longueur 50 na largeur ndo 40. Yani mko parcelle hii ni vile. Siko natoka ndo yote eneo hivi. Na sasa waonesha sasa 50 inaishia wapi. Hii hivi ni mikulu tu ya watu walikuwa jisaidia kupita juu ya kwenda mwanga tu mabrike pale kule chantier. Na ndo eneo hii iko nauzishiwa, iko natoka. Fasi ya mzuri, mlete franga, mlete franga. Mjenge, safishe 35 maison, safishe 30 maison hii. Okay. Hapa kwa barabara. Kasi nibambia hapa kwa barabara. Maki kuanzia kuili jiwe hapo mpaka kuile borne pale, mpaka kuile borne pale, borne hii hapa. Hapa katikati iko ndo ile 8 metre kwa naacha barabara. Kwa acha barabara bien munene sana. Na hii ni ile route inatoka ku route nationale. Na kuanzia tena hapo kuile jiwe kwetu tulianzia Tunataka sasa waonesha sasa 50 mètres, yani itakuwa sasa ndo longueur. Itakuwa longueur. Na katikati hivi ndio mnapita ile barabara. Hiyo tu maborne hivyo ikisha ni ya ngambo ya huko na ndio ina séparer barabara. Eneo ya mzuri sana. Basi ya bien, hapo huyu ni voisin, hiyo muti iko mu parcelle. Na hii ni décamètre. Mimi nakuwa nangu décamètre pima nayo. Kwa hiyo mchunge kwangu, eneo tutataka kupata parcelle utapata. Mimi nawaambiaka kila siku tuko na bafundi wote wanaenea, équipe yote inaenea. Kama unapenda contrat unajiunga na agence inakufanyia contrat ya nyumba yako. Bafundi yetu wanatia carreaux, bafundi yetu wanatia plafond ya Dubai, bafundi yetu wanaya kujenga, bafundi yetu wanajua kupiga manjanja, wanajua kupiga charpente, vyote. Yaani msingi hivi huyu ajenga mbio mbio me iko mu barabara hivi. Ile barabara niwaonesha mpaka hapa hivi 50. Hiyo ni 50 mètres, yani ndo longueur hiyo. Hapa kwenye yule mtu anashima pale pale pako pale vile. Yote eneo hivi iko mu parcelle, yani parcelle ine. Na hapa ndo ku 25 maison. Vraiment parcelle ya munene sana. Ya munene, fasi ya mzuri, haiko sema oh hii ngambo inapanda tutafaa kwanza hivi. Fasi ya bien, fasi ya mzuri sana.
Ni kwanza tu msingi,
Ni kwanza tu msingi tu na unaanza na wewe nyumba yako basi.
haiko vya kuchimba chimba,
Haiko kuchimba chimba sana, oh tunafaa kwanza hivi, hapana. Unaona?
vya kutenga ibaba ni.
Mukuye mujenge kwetu tusafishe mwingine yetu. Parcelle ya mzuri iko natoka iko mu agence na musikawikawi. Ikaweka huku parcelle kwa uziwa kila siku. Juu tu kutana na watu kama décamètre wakia pima na mimi nakia tafuta parcelle. Mufanye haraka muni contacter na mnitumie watu munende kubonesha parcelle ndo hapa. Parcelle hii iko natoka fasi ya mzuri sana, bei ya mzuri. Okay, merci. Endelee kujiunga kwangu, tuendelee kuwapatia maparcelle ziko. Eneo yote utataka utapata parcelle ya mzuri. Na selon na uwezo wako, kama unaona hii parcelle na franga zinakushinda, ananiambia nataka eneo fulani ya franga ota, tunakutafutia. Ingine pale kwa hapa vraiment naona mayengo huku ku 30 maison ni hatari sasa. Washashinda hata 25 maison. Yani bashakuwa najikaza vraiment kwa kusafisha mwingine ya Kalinga Nord. Kalinga Nord ni hatari. Nasema itakuwa ni vile ndani ya mavile ingine. Déjà pako barabara hapa. Barabara inapanda kumlima. Ambapo déjà avenue inashuka vile ya Baraka ile kule chini. Tumeona watu wanajikaza sana kwa kusafisha mwingine. Vraiment naona Baraka iko najikaza sana. Oh, muendelee kujiunga kwangu, muendelee kupata ma video za bien. Video za kila siku. Huku ni ku 30 maison. Déjà pako ingine image kule. Kule kunatoka nyumba ya Eute. Ndo barabara inatoka ku route numero 5 na mpaka hapa inapanda na shuka. Vraiment ni fasi ya bien, pale ya mzuri sana ya kuvutia. Mkuye mjiunge kwangu, muendelee kujiabonner kwangu, muendelee kupata ma video za bien.
Maison, maeneo ya 30 maison, fasi kwenye kuko chantier 30. Hapo ni côté ouest ya ville yetu ya Baraka. Kuko chantier zingaliki mu implantation, kuko zishakuwa mu fondation, kuko ziko mu elevation de mur, kuko ziko déjà mu ceinture charpente na zingine ziko déjà mu finissage. Ile uangalie mzuri gisi zinajengwa nyumba za kifahari kabisa, zinajengwa na matériel durable. Hii ni maeneo ya 25 maison. Kila mkongomani iko na droit ya kucontribuer ku ville yetu ya Baraka Ni ville ya nchi yetu ya Congo, territoire yetu ya Fizi, province ya Sud Kivu. Kila mkongomani mwenye iko ndani ya nchi na nje ya nchi iko na droit ya kucontribuer ku développement ya ville yetu ya Baraka. Vraiment ni kitu ya mzuri sana. Hiyo ni ville yetu ya Baraka, ville kabambi kabisa. Lac Tanganyika ile, mulima ya Presqu'île d'Ubwari, mulima ya Presqu'île d'Ubwari ile, maeneo ya Mshimbaki kule. Hiyo njo côté sud ya ville yetu ya Baraka. Kule njo commune ya Katanga. Kuko manyumba mingi ya kifahari kabisa. Centre ville hiyo kwa nyumba mingi za kifahari.
Hapa hivi ndo tunaegesha sasa hivi, tunaegesha katika Baraka, tunaegesha Baraka hivi. Hapa hivi
Maliza kufilmer baba. Utayaza yote. Nenda cheza filme baba.
Ndio.
Ndio hiyo kamba hiyo ndio.
Hivi tunaegesha mwingine wa Baraka sasa hivi. Na kule ulisema maeneo ya nani ni mbali sana.
Ya wapi?
Maeneo ya Mwandiga ni mbali sana, ulisema ni mbali kule, si mbali sana, haitaonekana tabi. Ile kilima ya Ubwari ile. Kilima Ubwari yote ile. Maeneo ya kule kwa Apollo ni mbali sana. Hakuwezi onekana.
Hii ni image ya ville ya Baraka. Ni ville yenye inapatikana ndani ya territoire ya Fizi, province ya Sud Kivu.
Nchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni ville ya mzuri, japokuwa ville yetu ingaliki na miti mingi, lakini uzuri wake na nyumba ziko ndani binaonekana tu mzuri. Hiyo ni côté sud ya ville ya Baraka. Hiyo ni côté est. Hiyo ni côté nord-est. Côté nord-est. Hiyo ni côté nord ya ville. Côté sud. Hiyo njo ville yetu ya Baraka, na ngambo yenye kamera inasimama ni côté ouest, Ya ville ya Baraka.
Hii ni toilette ya ngambo ya Sebele. Fundi ashamaliza kupakala rangi mu toilette zote mbili. Hii ni ya ngambo ya Uvira.